Na Bodi simamizi ya vyama vya ushirika vya wakulima na wa pamba kutoka kaunti ya Bungoma na Busia imeshiriki hafla ya maonyesho kutoa mafunzo kwa wakulima katika juhudi za kuimarisha kilimo cha pamba. Wallace Wanjala na mengi zaidi.
Wakizungumza kwenye hafla hiyo iliyowaleta pamoja wakulima wa pamba kutoka kaunti tatu za magharibi, wakulima hao wameitaka serikali kuwapa mikopo ya fedha katika juhudi za kuimarisha kilimo cha pamba.
But pale kabisa naona mkulima naumia upande ya kupalilia kwa ajili pamba. Pamba kwanza sio kitu utapalia mara moja, mara mbili, utapalia mara nne, mara tano. Naomba serikali kuu na kaunti ijaribu kabisa iweke pesa, itenge hata kwa wakulima pia loan.
Mwenyekiti wa bodi simamizi ya kiwanda cha pamba cha Malakisi, Aggrey Omojong, ameitaka serikali kuongeza bei ya pamba kutoka shilingi 72 kwa kilo hadi shilingi 120 ili kuwazuia wakulima kuuza pamba katika taifa jirani la Uganda.
Bei ya pamba iko chini sana. Kasi vile unaona mzee amefanya, amepalilia shamba more than four times, na hiyo ni pesa. Ukispray pia anataka kutumia pesa, ukifuna naye natoa kutumia pesa. Na bei juzi mheshimiwa president wetu alipoongeza, aliongeza shilingi 12 ikawa shilingi 72. Kwa hivyo tunahimiza serikali kama naweza kufikisha shilingi 120 hata 140.
Madai sawia yametolewa na mkulima hodari Barnabas Nyapara ambaye ameshiriki kilimo cha pamba tangu mwaka wa 72 na kwa sasa ana ekari 15 ya pamba.
Let me call upon the government of Kenya. The backbone of the Kenya economy is agriculture. President wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, the President of Republic of Kenya, alituongezea 12 shillings from 60 to 72. Bei ya pamba bado iko chini. I call upon it.
Aidha, wakulima hao pia wameitaka serikali kuajiri maafisa wa kilimo watakaotoa mafunzo kwa wakulima wa pamba nyanjani.
Serikali itusaidie. Okay, extension staff hatuna. Tulikuwa tunamwambiwa kila wakati badala ya extension officers wanahitaji that you have got to be demand driven. Demand driven, wewe ndio nakwenda kwake, lakini wakati wa nyuma huku hata watu ya BAT walikuwa wanaweka na extension officers.
Wallace Wanjala, Dira ya Tandao.